Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu, mdau wangu wa Hot Chamber, hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine, vile unavyo shukrani kwako kwa vile unavyo like, unavyo comment, unavyo share, ndio support moja kubwa sana ambayo unatupatia sisi wewe kama mdau wetu. Hivyo nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa inayokuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii. Imeni kuhusiana na master wetu, habari zote kuhusiana na master wetu, viongozi wetu wa nchi, sika zetu ni kusogezea hizo habari zote kuhusiana na vitu kama hivyo, zile current issue, trending issue pamoja na breaking news. Yani chochote kitakachoendelea, chochote kile tutakachokipata, basi sisi hatuna budi kujua ili na uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jamii yako inayokuzunguka kwa namna moja au nyingine, lakini vile vile hata nchi za jirani pia huwa tunakusogezea habari za aina hiyo. Ikiwa muda huu nimekusogezea story kuhusiana na Aunt Ezekiel. Unajua kuna watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wanapenda sana zile peji za udaku, zimekuwa zikipenda sana kuzungumzia maisha ya watu kwenye mitandao, kwamba ukimwona tu star kafanya hivi basi wao huwa wanaripoti haraka na wanamnyambua kuliko kile alichokifanya. Yaani kama kuna kitu kakifanya basi wao watamdisi kwa mara mbili au mara tatu yake. Sasa imekuwa ni vitu ambavyo havipendezi. Hivyo kwa watu wale wenye hasira huwa wanaamua kujibu, ila watu ambao wana busara huwa wanaamua tu kunyamaza. Lakini unanyamaza mpaka lini? Mwisho wa siku unaamua tu kuongea kutokana na kwamba yale unayoambiwa wewe, yale yanayozusha na kwa kidogo yanaumiza, kwa sababu unavyofahamu wewe sivyo wanavyofahamu wao. Hivyo wao watakavyokiongea kile kitu watakavyokiona ni vitu viwili tofauti, au vitu vinaweza kusema vitu vitatu tofauti kutokana na mapokeo yao jinsi yalivyokuwa. Na hivi ndivyo ilivyotokea kwa Aunt Ezekiel. Tunafahamu kwamba Aunt Ezekiel sasa hivi yuko na mtu ambaye anadate naye anayefahamika kwa jina kama Alfo hivi, kama Alfo hivi, Alfo. Hata ukimsearch kwenye page yake ya Instagram Aunt Ezekiel amekuwa akimposti sana, lakini ukienda kumsearch kwa jina la Alfo, I mean, unaweza ukampata kwenye Instagram. Ni mkaka fulani hivi shombe shombe wa Kizanzibar, na watu wengi wamekuwa wakimdisi wakiwa kwake hadi sana mahusiano yao pindi alipomtambulisha tu Aunt Ezekiel kwamba anadate naye, kwa sababu wamekuwa wakipostiana kwamba I love you baby, yani mala yale mala vidavi yale huwa wanayaongea sana. Sasa imekuwa ni vitu kama huo, inakuja Aunt Ezekiel mbona anapenda sana kudate na watoto wadogo sio na nini, lakini watu wamekuwa sana sana wakimchokonoa Aunt Ezekiel kuhusiana na Moze Iyobo. Watu walikuwa wanapenda sana mzungumzie Moze kwamba kwa nini wameachana, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunakumbuka kwamba Aunt Ezekiel alikuwa anadate na Moze Iyobo na wakafanikiwa kukaa muda mrefu kwenye mahusiano mpaka akafanikiwa kupata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Kuki, ambaye sasa hivi anakaribia ni miaka 4 hivi kwenda 5, ni kadada kanaendelea kukua kuwa. So ni maisha yake binafsi, lakini watu wamependa sana, yani wanamchokonoa ili aweze kuzungumzia kwamba ni kwa nini ameachana na Moze, ni kwa nini hivyo yani. Lakini amekuwa ni mtu ambaye hakutaka kuyazungumzia hayo mahusiano. Na hata Moze pia kuna akiojiwaga huwa anasema huwa yani hapendagi kumzungumzia kwamba yale ni yale kule na mimi ni mimi, sasa hivi niko na mahusiano mengine, kwa sitaki kuzungumzia yale. Kwa hiyo nimekuwa ni watu kama wana usiri fulani wa kitu ambacho kimewatenganisha. Kwa kutokana na hayo bana, Aunt Ezekiel limeamua kumuuma na kutoa waraka mrefu hadi unajiuliza kwamba nianzie wapi kuusoma ili unajua kwamba ni zile hasira ndo ameamua kuzimalizia hapa. Ameandika hivi: habari zenu, naitwa Aunt Ezekiel Mama Kuki. Nimeona niongee hili ili kuwa nafasi ya kila mmoja muendelee na kazi zenu, maana naona leo kuna wengine mmeacha yenu kabisa. Kama kawaida, wajuzi watoa wanasaha, washauri wa Instagram mnaojua maisha kushinda mtu yoyote yule mnaojua. Kuna wadhiririka kushinda wenye maisha yao. Basi natamani mjue tu labda kama kuna wageni humu kwa wenyeji, naomba mfahamu mimi sifundishwi maisha. Please, please, endeleeni na yenu, msinifundishe cha kufanya. Najidhalilisha kuwa na bwana mwingine, mnataka nipige puchu? Bwana wangu niliye naye shoga, alilala na baba yako. Alafu naomba ikumbukwe haya ni maisha yangu mimi na familia yangu, sio ya kwenu. Hata hayo mnayoyaona nayo mliyapenda, ni mimi ndo niliyafanya myapende. Mlianza hivyo hivyo, so please naomba tu niwakumbushe, this is my life. Na hayo mnayotamani niyaongee, sitaki niongee. Kwa taarifa yenu, mimi nimefundwa, sijatoka juu ya mti, nimelelewa, siwezi muongelea mtu aliyenipeleka leba hata iweje, maana haya majina hayawezi kubadilika. Tutabadilika sisi na mahusiano yetu, si hili jina la mtoto. Please msipende kugombanisha watu. Nyie hamtaki watu waachane kama nani ke tufe na majanga ya kuvumilia.
Ya kuvumiliana ndani kisa Instagram watanionaje? Huu upuuzi sitafanya bado. Sijafanya bado, naishi maisha yangu nitakayo na sio mtakayo ninyi. Nina maisha yangu, ana maisha yake. Hayo ni makubaliano yetu, ninyi yanahusu nini? Lo, hebu please bana. Mnataka watu hadi siku wasisalimiane ndo huwa mnaona utamu. Pumpavu, hebu naomba mniache please. Nina mtoto anayejua kuchezea simu na siku moja atakuwa atayakuta. Mnataka nichukulie vipi? Naomba mniache, na haya yote nafanya cause of my baby girl na sio mtu mwingine yoyote ile. Msije mkajipa imani eti na nitaona haya. Oh, mara kujidhalilisha, mama zenu wanabadili mabwana, sisi tukibadili tunajidhalilisha. Kina Mwajuma vipi babu? Hebu tufunge huo mjadala, mliotaka mnalotaka hamtolipata kwangu. Endeleeni kuenjoy na picha I mean kutoka nyanda za juu kabisa, nikiwa na haka kama Rio kashoga au shoga toka Zanzibar, kwangu ni ka handsome nite nite, then akaweka hashtag pale ya mtazoea tu, unajua. So hivyo ndivyo alivyoandika kwamba kwa wale ambao mnapenda zungumzia mahusiano yake yale ya nyuma, hatokaa afanye kitu kama hicho, kwamba yale yalikuwepo na atazidi kuwepo, na mnataka wasisalimiane na Moze au ni vipi? Mnataka watu wasisalimiane au ni vipi? Kwa hiyo ameyaweka bayana kabisa kwamba mnayotaka kwangu hamtoyapata. Sasa hivi niko na mahusiano yangu na wewe mnamuita Kimario, lakini kwangu mimi ni handsome. Yale mnayotaka kwamba nizungumzie yale, hapana, sitayazungumzia. Naendelea na maisha yangu, sitaishi vile mnavyotaka ninyi, bali naishi vile nitakavyo mimi. Hayo ni maneno ambayo ameyasema nani Amini Aunt Ezekiel baada ya watu kumdisi sana kuhusiana na mahusiano yake aliyokuwa nayo sasa hivi, lakini vile vile watu kutaka kujua ni kwa nini ameachana na Moze Iyobo. Kuna watu wamecomment kuhusiana na hiyo, akianza huyo Elizabeth Michael amesema kwamba hivi umenisomesha waraka wote huu Mama Kuki. Yaani nilikuwa naendelea kusoma kwa makini nikajua mbele kuna exclusive. Wallahi sijasoma. Mtumie VN please. Unaweka comment pale pale kwenye ile ya Elizabeth Michael. Kwa upande wake Idris Sultan akasema mama biskuti, nilikuwa nimelala. Kuna nini hichi kitabu kinatoka lini? Natamani uendelee. Aunt Ezekiel akasema bado ni kipya hiki. Kwa upande wake Wolper Shishi naye akasema najuta kusoma, mimi nilijua umetoa tatu si mbili mpya, msio ngachoka. Aha, pale pale mchungaji Mashimo bana, mchungaji Daudi Mashimo akacomment kwa emoji za kucheka. Shamsa Ford naye akasema Aunt Ezekiel nikufate au unarudi? Nimechoka kukusubiri. Mchungaji Mashimo akacomment kwenye ile nani ya Shamsa Ford akaandika bora umfuate, yamkini utafanya kitu kwake cha kuweka moyo wake sawa. Lakini kwa upande wake Karame Story naye akasema mimi na Moze tumekuelewa mama. Mchungaji Mashimo naye akacomment pale kwa Karame Story akaweka kimoji cha kucheka. Kwa upande wake vile vile Martin Kadinda akasema usicheze na watu wa Insta, unaweza ukajikuta hata jina lako wanalokuambia ni jina la jirani, basi tu kuvuruga akili yako. Kuna mwingine mchungaji Mashimo aka comment kwenye ile ya Martin Kadinda akasema samehe 7 mara 70 imeandikwa barikini wanaowauzi. Leni Wolpane akaendelea kusema kwamba sema picha kali. Kwa upande wake Basi Peter akasema mambo ni mengi tatizo baby. J Modaku nao akasema wasikupangie maisha. Johari akasema Aunt Ezekiel wanakutafuta, wanakutafuta milembe cheti umeterekeza ndugu yangu Aunt Ezekiel. Kwa upande wake huyu Daisy akasema uko sawa, enjoy na handsome boy wako. Siku hizi zishazoeleka, ukiwa tu na handsome unazushiwa shoga, mara umelegea. Ni wivu tu kutoka kwa watu wenye sura kama ngozi ya gote. E bana, kwa upande wake Albino Dicures akasema asubuhi tukomesho la wambea. Lakini kwa upande wake mchungaji Mwashimu akasema kwamba naomba nikushauri Aunt Ezekiel, naomba nikushauri maisha ni safari na safari nzuri. Aha, ulioipanga mwenyewe, maana unajua hatima yake. Hivyo maneno ya watu yapokee na uyaweke chini na uyafanye daraja la kuvukia upande wa pili na kutia moyo, achana nao na songa mbele, Mungu ni mtetezi wako. Ukafanya kama kumpa vile nani, yani kama ushauri fulani. Lakini Sudi Brown naye akasema bila shaka amekuelewa Nduli Idi Amin, ingawa haamini anachokiona. Wanyoshe dada, tabu iko pale pale. Hizo ni baadhi ya comments za wadau ambao wameiona hii posti na kutoa mitazamo yao Juu ya posti. Lakini baada ya hiyo posti bana, baada ya huo waraka mrefu, Aunt Ezekiel hakuishia hapa, akaposti kipicha cha huyo mtu wake ambaye anadate naye sasa hivi na kuandika hivi bana, akakiposti kile kiinsta chake na kuandika "You have history, I have mine." Ila kikubwa ni kuwa tuko pamoja sasa. Asante kwa kunipenda, asante kwa kunifungua macho, lakini zaidi asante kwa kunifanya nione thamani yangu katika namna ya kipekee. Kuna muda nilijipoteza kabisa, ila umekuja kunionyesha njia. Sikujua kama ningeweza kupenda tena katika namna hii. Haikuwa rahisi kama ina worth it. Aha. Endelea kunishikilia mikono baby, nakupenda sana, wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Akamtagi pale Alfo Alfa, akaweka kimoji cha kilavu hivi, then hashtag akaandika hajui Kiswahili. Kwa hiyo comment ziwe za English please. Mimi mwenyewe natamani kuandika English ila ndo hivi, yani kwamba huyu bwana wake hajui yeye Kiswahili, hivyo ameomba na comment ziwe za English. Bana, naona mambo ni moto, ila kwa upande wake amesema kwamba anampenda na yeye amemtoa kwenye ile hali ya upweke. Amemshukuru kwa kumuonyesha thamani ya upendo kwa namna moja au nyingine. Hivyo wao bana wamekubaliana kuwako. Kwa hiyo endeleeni tu kuongea, lakini wao mapenzi ni moto moto jamani. Unajua mimi kuna watu wengine bana wananishangaza sana. Huwa napenda sana kufuatilia maisha ya watu, napenda sana kudisi maisha ya watu. Na ndio maana kwenye ile waraka Aunty akasema nani mama zenu, I mean wadeti au wachafue, ila sisi wengine tukifanya hivi tu tunaonekana kwamba tumejidhalilisha. Jamani, mniache. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo jamani. Maisha yenu endeleeni kuyazungumzia, lakini ya wenzenu msiyazungumzie. Aunt Ezekiel amesema mnachotaka hamtokipata hata kama muendelee kumdisi vipi. Yeye ni kwamba ataendelea kusalimiana na Moze, maisha yataendelea, lakini vile vile mahusiano yake na huyo mnayemuita sijui shoga sijui nini, yeye kwake anamuona kama handsome. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na hii habari? Na kuacha huru ku drop comment yako na like pia na ushare pia, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia update zetu kila wakati. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.